Sana TV.
Popote pale ulipo msikilizaji na mtazamaji wa Sana TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu, habari za hapo ulipo. Imani yangu ya kwamba sote tu wazima wa afya. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo zuri kabisa ambalo ametujalia, na neema hii ndio imetuwezesha kukutana tena leo katika kipindi cha Toba za Waja Wema. Naitwa Jamil Poli, studioni na mtayarishaji wa kipindi hiki, na Sheikh Hassan Chizenga ndiye mtoa mada ndani ya Toba za Waja Wema. Hivyo basi ni kuombe tu usikivu wako mzuri ili tuweze kupata faida kwenye kipindi hiki cha leo. Alhamdulillah, Sheikh tayari amekwisha kuingia ndani ya studio zetu. Basi kama ilivyo utaratibu, kwanza aweze kutusabahi halafu tuweze kuendelea na ratiba yetu ya leo. Sheikh Hassan, tafadhal, karibu sana.
Asante sana, nichukue nafasi hii kuamkia wote wanaofuatilia kipindi hiki kwa maamkizi mema ya Kiislamu, nikisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Shekhe, moja kwa moja tuingie katika mjadala wetu wa leo. Tunapata nafasi ya kuweza kuzizungumzia toba na mambo waliofanya watu wa zamani na mengine pia tunayo sasa yakiendelea kufanyika. Tumeona leo tuwageukie vijana Sheikh, na harakati zao na pilika zao. Tutakuwa na toba itakayowahusu vijana wawili, wa kike na wa kiume. Hawa walipendana kama ambavyo pia tunao leo vijana wakipendana na mwisho wa siku wanapotea njia, lakini hawa walisimama vizuri katika mstari na hatimaye tunawataja leo kama ni watu wema. Sheikh, karibu sana.
Asante sana. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad, kabla sijaingia katika kisa hicho cha kueleza yale ambayo wenzetu wa sasa vijana wadogo ni ndio jambo lao, lakini vijana wa rika lote kama ilivyopokewa kwamba na ilivyoelezwa, na wala huna haja ya kueleza, ushahidi unao, kwa mwanadamu anahama katika viteo mbalimbali, katika sehemu mbalimbali.
Naam.
Akiwa mtoto kabisa hana anachotaka ila ziwa la mama, wala hajui kingine chochote.
Naam.
Akishaacha ziwa la mama anafikia kwenye kuchezea vidude, vidude gani na nini. Kipindi kama kile ukisema urudi tena umpe ziwa la mama hakuelewi. Na atakuona kama sijui mtu gani. Kwa hiyo atadumu na vidude dude hivyo achezea. Kipindi kicho kuchafuka kwake wala si tatizo, hata akirudi ana matope mwili mzima. Ndio kipindi chake hicho. Akitoka kipindi hicho anaanza kujitambua kwamba yeye ni kijana, balehe inaanza kuja, basi anaanza kujua kuwa msafi, nguo yake iwe safi, avae nguo iko hivi na nini na nini. Na kipindi hicho ndicho ambacho baadaye utaanza kuwakuta vijana wa kiume wamesimama jioni jioni katika vichochoro, katika nini. Lakini kuna umri utafika wataacha, humkuti kichochoroni. Ukimkuta tena kichochoroni, huyo hana akili, ana miaka 25, 26, akasema kichochoroni, huyo moja kwa moja huyu vipi hakui? Utasema hivyo, utamwona mjinga. Na hivyo hivyo akienda mwanadamu, labda tueleze mbele, atafikia mahali kilichokuwa bora kwake ni kutafuta mali. Atatafuta mali, atatafuta mali. Kipindi hicho mwenye akili ni yule mwenye mali. Umri huu wa miaka hiyo 25 kuja 30, 40, mtu kazi yake ni kutafuta mali. Akiwa na mali ndio mjanja. Leo kama ataonekana mtu kazi yake tena bado yuasimama njiani na vijisichana, la tamba maskini yule mtu, sijui ana matatizo gani, ataitwa hivyo. Na baada ya hapo anakuja kupata ugonjwa mwingine wa kutamani vyeo. Sasa kipindi hicho hata ile mali aliyoitafuta yuko tayari kuitoa ili apate cheo. Ndio unakuta Unamkuta mtu hata kama ni tajiri vipi, ati naye pia ataka ubunge. Bana wewe ni mfanya biashara, sasa mambo ya siasa vipi wewe na wewe hukukuwa nao, lakini ni ile hamu ya kutaka ukubwa, na utakuta hivyo wanakwenda, hiyo ndio ya mwisho mwisho. Lakini baada ya pale akivuka vitu vyote vinakuja kitu ambacho ndio kikubwa kuliko chote, ambacho ni uchaji. Baada ya pale sasa anamkumbuka Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu. Ndio miaka ya akishafika hiyo miaka ya 60 kwenda huko, kama lile gonjwa amebahatika na Mungu, ndio anakuwa mchaji. Hilo ndio jambo kubwa ambalo linabakia kwa mwanadamu, na ndio la mwisho anamaliza nalo. Lakini sasa kwa sura kama hiyo, kwa sababu kila aliyetangulia anamtukana aliyo nyuma yake, kila aliyokuwa mbele. Yani mfano kama mtu atakuwa ana uchaji, akaona mtu asumbuka na mali, amuona huyu maskini vipi? Akamwona mtu asumbuka na uongozi wa nini bana, kaburi linakusubiria, utaona, anamuona mjinga. Na huyu mwenye mali akimwona mtu asumbuka na wanawake, amuona jamani huyu mjinga. Mwenye kusumbuka na wanawake akimwangalia yule ambaye anacheza na vikopo na nini, haelewi. Na mwenye kucheza na vikopo anamcheka yule ambaye ananyonya ziwa. Haya, sasa kilichokuwa bora zaidi, na ndio maana katika Sana TV kuna msemo tunasema kwamba utangulie wakati, usiishi kwenye ule wakati uliokuwa nao. Lilokuwa bora kwa mtu basi ni wewe kuutangulia wakati badala ya kwenda na wakati. Unakwenda na wakati, ukienda na wakati wewe hujazua jambo jipya. Ukienda na wakati unatakiwa utangulie wakati. Maana tukimkuta mtoto mdogo ambaye wenzake wanachezea vikopo na vitu vya uchafu uchafu kwenye matope, yeye kakaa kando msafi anawaangalia, tutasema huyu mtoto ajabu, huyu Mungu kampa huyu, huyu ana nini, yuko tofauti na wenzake. Kwa hiyo unachotakiwa usiende na wakati, utangulie wakati. Na katika kuutangulia wakati, falsafa hii ndio falsafa ya Uislamu ya kuutangulia wakati. Pale Mwenyezi Mungu aliposema bal tuthiruna alhayata dunya wal akhiratu khairu abka, bali nyinyi mwaifadhilisha maisha ya dunia haya mliokuwa nao, hamtaki kuutangulia wakati, akhira ndio bora na ndio yenye kubaki. Kwa hiyo ishi wakati ujao, usiishi katika huu uliokuwa nao, utakuwa wewe hujafanya ambalo la ajabu. Kwa hiyo tukija katika hili swala la hawa vijana, tunataka kuambia vijana mjue kwamba katika ujana wenu mliokuwa nao mnatakiwa muutangulie wakati, msije mkaenda na wakati. Mkienda na wakati mmepoteza kurasa zenu za ujana katika akhira yenu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, akazungumzia kuhusu uchaji, akasema kwamba katika watu ambao sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh, siku ya watu saba ambao watakuwa katika kivuli cha Mungu siku ambapo hapana kivuli ila kivuli chake. Mmoja wao ni shabu nasha fi ibadatillah, kijana ambaye kaukuta ujana, kauvusha ujana akiwa na maabudu Mungu. Huyu lazima apewe daraja kwa sababu kaenda kinyume, kautangulia wakati, kwa sababu ni wakati wa ujinga, na ndivyo wanavyotajwa wazungu wanaoita foolish age, kwamba ni zama za upumbavu. Zile ni zama za upumbavu. Waarabu wanauita wenda wazimu, wasema ashababu shu'batun minal junun, ujana ni pande la wenda wazimu. Na katika kila kabila utakuta kwamba ujana wameutaja vibaya. Sasa kwa sisi tukitaka tufanikiwe katika maisha yetu haya na ya kesho, tujitahidi wote katika umri uliokuwa nao uhakikishe kwamba unafanya yale ya mbele, na yaliyokuwa mbele ya mwisho kabisa ni uchaji na kumwogopa Mungu. Ukifanya hivyo umefaulu. Kwa hiyo, na labda kabla sijaingia katika kisa tena, nieleze kwamba Mungu atakuhesabu zile za kuhesabia matendo yako zitaanza tangu zile za ujana, tangu uliwaambia wewe baligh, ndio ujana umeingia. Kuanzia pale utahesabiwa matendo yako. Mabaya yakiwa mengi umekwenda motoni. Kwa hiyo usije kama vile ambavyo nilivyomkuta kijana mmoja, namwambia bwana una swali? Asema mimi si swali.
Kaambia basi naomba uswali. Sasa mi bado mdogo bwana, ngoja nitaswali baadaye, mimi bado mdogo sana. Nikamwambia wewe, na haya namwambia kila mtu, kila mtu katika rika aliyokuwa nalo kuna mwenzake ambaye keshakufa wa rika hilo hilo. Kila mtu yoyote katika umri wote aliokuwa nao, tuseme tuwaulize watoto wa darasa la 5, nyie darasa la 5 hamjawahi kusikia mwenzio na darasa la 5 kafa? Watajibu ndio, mwenzetu mmoja aligongwa na gari tunavuka barabara. Hata yule wa darasa la 5, mimi nakumbuka nikiwa kabla sijaanza darasa la kwanza, nilikuwa na mwenzangu tunavuka barabara akagongwa na gari. Ndio tuko katika, ndio wakati ule wanaita vidudu, elimu wanaita shule ya vidudu, yaani watoto wadogo wale. Pia aligongwa katika, hakuna mtoto katika umri wote, hata waulize walioko darasa 7, hakuna yote ambaye mtoto wa darasa 7 alikufa. Yupo form 4, form 5, form 6, chuo kikuu, mawaziri, maraisi na wengine wote. Kila mmoja katika umri ule kuna mtu ambaye ameshakupata na kifo, kwa uwezekana ikawa ni wewe, na hawa wote watakuja simamishwa mbele ya Mungu, ima waende peponi au waende motoni. Kwa hiyo tuwaombe vijana washikamane na ucha Mungu katika umri wao huu mdogo, kwa sababu unapoteza maksi nzito. Ni kama vile labda mfano ambao watu wanaupenda kwa vichwani mwao, kama michezo ya ligi. Ligi kama hii ambayo inachezwa, kushinda kwako mechi za mwanzo ndio sababu ya kuja kuwa bingwa nseme. Lakini ukisema nitakazana mwisho, mwisho inaweza isikusaidie. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuliangalia hili. Sasa kisa hiki ni kisa cha kijana na msichana ambao wote kila mmoja alimpenda mwenzake kwa la kumpenda, ambacho ndicho mara nyingi sisi ukishaona eti penzi limekushika basi umejipa udhuru wa kufanya mambo yasiyofaa. Lakini tuangalie vijana hawa wao walipofikia katika jambo hilo ilikuwa vipi. Kisa hiki ni kisa cha 111 katika kitabu cha Kitabu Tawabin cha Ibn Qudama al-Maqdisi, ukurasa wa 273. Anaeleza afuatayo. Anasema kana bil Kufa, ilikuwa katika mji wa Kufa, fatan jamilul wajhi, kuna kijana mmoja mzuri wa sura. Yani kijana ndio hao waitwa sima handsome boy, alikuwa ni mwenye kupendeza mno, kiangalia avutia. Shadidu taabudi wal ijtihad, lakini mwingi wa kumwabudu Mungu na kujifanya juhudi ya kumtii Mungu. Mzuri lakini amwabudu Mungu. Wakana ahdu zuhadi, na alikuwa ni mmoja wale watu walioipa mgongo dunia. Fanazala fi jiwari qaumin min Nakha'in, akasafiri kipindi fulani akashuka katika kijiji kimoja cha Nakha'in. Fanadhara ila jariyatin minhum jamila, akaangalia akaona katika mtaa ule aliposhuka pana binti mzuri sana wa kupendeza. Fahawiyaha, akampenda. Ndivyo binadamu umeundwa kupenda kitu kilichokuwa kizuri, na kumpenda mwanamke ikawa kwa njia ya ndoa si jambo baya. Wahama biha aqlu, naye bado kijana, ndiko katika lile rika la kuweza kupenda, lakini akiwa ni muungwana na uchaji wake akili ikawa kama imemruka.
Naam.
Wanazala biha mithlu alladhi nazala bihi, na yule msichana naye alipomwona yule mvulana naye pia akavutika, akajikuta kwamba mpenda. Kuna kupenda hapa, tusije tukauliza waliezana lini kwamba tunapendana. Uso na uso, kama mmependana nyewe wenyewe mwajua, wala haina haja hata kwamba kwa mmeandikiana message amefanya nini. Uso na uso, kama watu mmependana nyewe wenyewe mwajua, hapa yule kanipenda na mimi nami nimempenda.
Okay.
Lakini kijana kwa sababu ni kijana ambaye yuko katika malezi ya uchaji, na hapa tutie chombezo kwa wazazi mnaosikia, tuwalee watoto wetu katika misingi ya dini. Na hata ili darasa letu ambalo tunalisema la Alharamaini, njoni na vijana wenu, njoni na vijana wenu wasikilize hizo darsa. Wakishika manakaa nasikiliza, usidhanie kwamba vitapita bure. Wakati mwingine anaweza kushika jambo akaona ushujaa Ni kufanya kama shujaa huyu tutamtaja leo hapa. Basi farsala yakhtubuha, yule akaangalia njia za dini, mimi ni kijana nimempenda na huyu binti pia kanipenda, nisiruhusiwi kuwa naye, ni kumuoa. Akatuma washenga wapeleke posa. Ikapelekwa. Ilipopelekelewa posa, jibu likaja la posa. Fa akhbarahu abuha, baba wa yule binti aliyeposwa, baba akajibu ile barua akamwambia, bwana sawa, umeleta posa, lakini huyu tayari kishatajwa kwa mtoto wa ami yake ndio atakayemuoa. Katajwa kwamba atamuoa mtoto wa ami yake, yani kwamba ameshawahi mazungumzo shajiri baina ya mtoto wa ami yake na yeye kwamba hawa ndio watakuja kuoana. Sasa ni posa ambayo unataka uilete juu ya posa. Hapa tayari ni kifundo kikubwa katika maisha. Kwa hiyo wajiuliza itakuwaje sasa? Ndio swali walilokuwa nalo, na wao pia wakawa na jambo hilo zito la wasumbua. Fashadda alayhima ma yuqasiyan min alamil hawa, wawili hawa baada ya majibu hayo kutoka, ikawa waugulia maumivu ya penzi lilokuwa kali, na hasa vile wakiangalia kwamba kamwe njia ya kukutana kwa njia ya kheri haipo, tayari washajibiwa, hawezi kujioza wenyewe. Nadhani haya ni matatizo ambayo yatokea katika zama zetu, watu wawili wapendana na kwa kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tutajifunza namna ya kwenda na jambo kama hili. Sasa pakatokea jambo, na hapa pana mafunzo. Faarsalat ilaihi aljariya, basi yule mtoto wa kike alipoona kwamba ndio haiwezekani tena kuoana, haiwezekani tena kuoana, na kwamba yule mvulana kweli ampenda kweli kweli, sasa tayari kumeshakuwa na vijumbe wapeleka maneno, kukutana wala hawajawahi kukutana, lakini kuna ujumbe, kwani unampenda? Mimi sinampenda mno, na nini sina uwezo, yani silali sili, anaonekana mtu akonda kwa sababu mpenda, yapelekwa kule, na wengine vijumbe vitoka huko vipeleka kule. Mwanamke yule binti akatuma ujumbe akampelekea yule kijana wa kiume, akasema kad balaghani shiddatu mahabbatika li, nimepata habari juu ya penzi lako kubwa juu yangu mimi, na jinsi gani unavyopata tabu. Wakad ishtadda balai bika lidhalika, na mimi nimekuwa kwa hali kama hii, na mimi kwangu ni balaa zito, kuna mtu ananipenda kama wewe, halafu mimi na mimi nampenda, halafu kuna kizuizi mbele yetu. Ma wujdi bika, hali ya kuwa kwamba na mimi mwenyewe pia hivyo ulivyo wewe na mimi ndivyo nilivyo kwako. Fa in shi'ta zurtuka, ukipenda na kusikiliza wewe tu, tayari kuna kikwazo, lakini mimi nimeamua. Mwanamke asema ukitaka mimi nitakutembelea, nitafika mpaka kwenu, kwako ukitaka nitakutembelea. Wa in shi'ti, na kama ukitaka wewe basi sahaltu laka antatiani ila manzili, mimi nina ujuzi, najua mfanye nini, mpaka wewe mwenyewe unaweza kuja mpaka hapa ndani, pamoja na vizuizi vyote utakuja tuonane. Na kuwapa ushauri wewe unachagua nini. Na hapa ndio kuna balaa kubwa ambalo lipo kwa akili za wanawake. Wanawake wana mbinu kama vile nyoka, hata nyoka mdogo ana sumu hivyo, akikung'ata unakufa. Sasa na hawa nao wana mbinu za ajabu. Mpaka sasa hivi baada ya kusema hivyo, kila mmoja ajiuliza, sasa huyu mwanamke angemfanyaje huyu mvulana, angekujaje mpaka nyumbani kwake? Alafu yeye akasema ukitaka nitakuja ulipo, na ukitaka mimi nitakuwezesha ufike mpaka hapa nilipo,
Wewe utakuja pamoja na vizuizi vyote.
pamoja na vizuizi vyote. Na mwanamke akitaka hilo lawa haliwezi kushindikana.
Naam.
La haula wala quwwata illa billah. Sasa ujumbe kama huo ulipomfikia yule bwana, kama hukujengeka kichaji, ndio hapo mnaharibikiwa, Mharibiko wa dunia yenu na akhira yenu, mwakosa radhi za Mola wenu, radhi za wazazi wenu, mnatukanwa, mnapewa jina baya katika mtaa, wazinifu, nivi na nini, hampendezi tena. Msingi wa kwanza wa maisha tayari mshauvuruga.
Naam.
Lakini twazungumzia mtu ambaye mwanzo tumemtaja kwamba ni shadidu taabudi, mwingi wa kuabudu sana, walijitihadi na kujipinda kwa ajili ya Mungu. Kana ahada zuhadi, alikuwa mmoja miongoni mwa wale ambao wameipa mgongo dunia, hawana haja nayo. Alipopewa ujumbe ule, mjumbe akapeleka ujumbe kwamba bibia asema utakacho yuko tayari kufanya, ima yeye aje kwako ama wewe akuwezesha, hana neno, atakuwezesha utafika mpaka pale. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Ibtilaul Akhyari Binisail Ashrari. Kitabu hicho kina kurasa kama 500, kinaitwa Ibtilaul Akhyari Binisail Ashrari, lakini ukienda kwenye maktaba zetu za hapa Kariakoo hutokipata. Nikueleze kabisa usije ukasumbuka. Na hata huko ukienda kwenye nchi za watu ukitafute kweli kweli, humo kuna visa vya mbinu za wanawake jinsi walifanya vitu ambavyo haviwezekani kufanyika. Si mahali pake kuvitaja. Sasa huyu bwana mkubwa akakumbwa na hilo zito, lakini kilichotokea akamjibu yule mjumbe aliyotumwa, akamwambia, kamwambie binti, la wahidatan min hataini alkhislataini, mwambie yote mawili sina nalokubali lifanyike, si yeye kuja kwangu nilipo mimi tukawa mimi na yeye, wala yeye kunifanyia mbinu, nikenda mpaka nyumbani kwake aliko. Si lolote katika njia hizo mbili ninazokubali. Inni akhafu in aswatu rabbi adhaba yaumin adhim, mimi namuogopa nikimwasi Mola wangu, naogopa adhabu ya siku iumizayo. Sikubali lolote katika hayo mawili. Akhafu nara la takhbu, akhafu nara la yakhbu, naogopa moto ambao hauzimiki miale yake, wala yakhmudu lahibuha, wala hayageuki majivu makaa yake. Naogopa moto huo. Hilo nalo ulilolisema la wewe kuja kwangu au wewe kuniwezesha mimi nije kwako, litanisababishia niende nikakutana na moto huo ambao siutaki. Namwogopa Mungu alioniumba. Sasa kabla sijaenda mbele, niwaulize vijana na wote tutafakari maamuzi kama hayo yaliyomkuta huyu kijana, na utaniwa radhi kidogo, na kwamba kule bwana, kule kuna maandamano bwana, Uislamu bwana, huko Pakistani kuna mtu kana nini, na tunakwenda kuandamana ubalozi wa Marekani kule, kuna mwandishi wa habari kakamatwa kule, akatoka afu akapigwa ti akafa. Jihadi gani iliyokuwa ngumu zaidi katika hizi mbili? Ya huyu mvulana ambaye ampenda mwanamke ukweli wa kumpenda, na mwanamke ampenda ukweli wa kumpenda, halafu mwanamke kafikia kumetokea kizuizi kwamba hawawezi kuoana, Mwanamke ajitoa muhanga kwamba kwa hivi ilivyo, ukitaka mimi nitakuja kwako, kwa hivi ilivyo, ukitaka uje kwangu pia utaweza, najua mwenyewe nitafanyaje. Halafu mwanamume ajibu namna hii, ipi kazi ngumu? Ndio hapo utajua kwamba yale maneno kwamba jihadi ya nafsi ni jihadi kubwa zaidi kuliko jihadi ya silaha.
Ndio. Silaha, naam.
Sasa sijakatokea kijana hapa akajitia eti yampenda sana Mungu, eti Mungu ya mimi niende nikapigane jihadi Somalia, anakwenda kuoana na Waislamu wenzake, lakini huko ameagana na kimada, huku ana girlfriend, huku ana nini, halafu eti ende mpiganaji jihadi huyu. Huyu anatakiwa asiwe, huyu aambiwe ukweli maneno kama haya. Shujaa ni huyu. Akasema la Wahidatan min hataini, si chochote katika hivyo viwili ulivyovisema, si wewe kuja kwangu wala mi kuja kwako. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yaumin adhim, mimi naogopa nikimwasi Mola wangu adhabu ya siku yumizayo. Yule mjumbe alipoondoka, fablaghaha ma qal, akaenda kumfikishia yule msichana ujumbe uliotoka kwa mwanamme. Sijui kwanza kabla sijasema wewe, sijui utapokea ujumbe ule kivipi. Vuta picha, yule msichana atachukua ujumbe gani? Atasema bwege iliangalia mmeliwezesha alafu alitaki, si ndio? Sijui ama vipi? Sikupe tabu sana, nikupe jibu alivyojibu yule dada. Yule dada akajibu akasema, baada ya kuambiwa maqalat qalat, akasema arahuma hadha zahidan yakhafu Allah ta'ala, yani pamoja na uzuri ule aliyokuwa nao, kumbe pia hata Mungu amuogopa. Wallahi siolewi na mwingine tena ila yeye, siolewi na mwingine yote ila yeye. Huyo mtoto wa mjomba, na mimi kama baba kamkataa huyu, na mimi yule sina habari naye, mimi sitolewa ila na yeye. Wallahi ma ahadun ahaqqa bihadha min ahadin, wallahi na hapa hakuna mwenye haki ya kunioa mimi ila huyu. Innal ibada fihi la mushtarikun. Baada ya pale thumma khalat, baada ya pale akaiacha dunia naye akatubu akarudi nyuma na Mungu. Inaonekana kwamba alikuwa hajazama katika uchaji, akawa mtu wa ibada, hata kichochote la kuzungumza na Mungu. Kama siolewi na huyu basi mimi siolewi na mwingine. Akawa walqat alaikaha khalfa dhahriha, akaacha malengo yote aliyokuwa nayo duniani akayatupilia mbali. Walabisatil masuha, akawa tena si mwanamke wa kukaa, msichana kukaa kwamba ngoja nijipambe, sijui mfanye hivi, jiangalie kwenye kioo, akawa si huyo. Akawa ni mwanamke kazi yake ni kuzungumza na Mungu tu moja kwa moja. Wajala taabudu, ikawa kazi yake ni kumwabudu Mungu. Wa hiya ma dhalika tadhubu wa tanhalu hubban lilfata wa asafan alayhi, huku akifanya hivyo kila siku apungua mwili, akonda kwa kumpenda yule kijana na namna ambavyo anavyosikitika kwamba hapati njia ya kuweza kuwa mke wa yule bwana. Lakini kabla tuenda mbele, mwasemaje lau kama wewe ndio mwanamume uko katika sura kama hivyo wa kijana, ukawa na msimamo kama huyu, afu ukampata mwanamke kama huyu, naye akamsimamo kama huyo, mimi naomba unionyeshe msichana aliyekuwa bora mtaani zaidi ya huyu. Angalia, usifanye kazi ya kuchagua makapi. Makapi haya yanakudanganya tu. Jitahidi upate mtu kama huyu ambaye ni mchaji kwa sura kama hii. Tusipoweka wazi habari kama hizi zikakaa sawa sawa,
Ndio.
vijana watadhania yale wanayodhania ni mazuri ndio mazuri kweli, kumbe kuna vizuri kuliko hivyo wanavyodhania.
Naam.
Mwanamke akasema mimi kazi yangu ni ibada, wala sitorudi nyuma tena. Ikawa yuakonda, apungua kila siku, kazi yake ni kumwabudu Mungu, ni ibada na yeye na ibada, hata matat shauqan ilaihi, mpaka kwa shauku ya kumtaka yule mvulana wa haki kama vile ikawa ni ugonjwa katika mwili wake, mpaka yule binti akafariki kwa majonzi na hali ngumu aliyokuwa nayo kwa kumkosa yule ambaye alikusudia amuoe. Fakana alfata, basi akachukuliwa akaenda zikwa kama vile watu wazikavyo, kafa kwa mapenzi, kafa kwa ajili ya kulipa wema. Na sijui mwanamke kama huyo yuko wapi? Yuko wapi mtahani humu ambaye yuko katika sura kama hiyo? Basi baada ya kuzika kwa yule kijana, akawa kila siku atembelea kaburi lake, kila siku aenda kumtembelea kaburini, akaa kando, amsomea, amombea. Hebu niambie, ni penzi kama hili liko mtaa gani? Hili ndio penzi, sio haya yaliyokuwa na uchafu. Kijana, afu niwape bishara njema. Bishara njema ambayo nataka niwape vijana Wanaosikiliza kipindi hiki ni kwamba ukitaka umpate huyu, Mungu atakuumbia naye atakuwepo. Yaani sio ukasema hawapo, wewe kuwepo kwanza wewe. Usisema mwanamke kama huyu hayupo. Kwanza wewe mwanamume kama huyu anza kwanza kuwepo. Ukisha kuwepo tu basi mwanamke kama huyu tumtanaye naye atakuwepo. Mungu huumba vitu pea mbili mbili. Wewe ukishakuwa kama huyu, ujue huyu naye atakuwepo. Basi akawa anamtembelea kila siku kaburini, kila siku amsomea visomo arudi. Na nataka nikupe picha kwa sura kama hii, wala hana haja ya zina tena duniani. Huyu kijana kajilinda, hakuna penzi la mwingine ambalo laweza likapenya, kwamba sijui atazini tena huyu kijana baada ya yule mwanamke kufa katika hali kama ile. Tayari keshapiga sindano, kama ni wanaita chanjo, basi chanjo yake hiyo ni chanjo ya kutokuzini milele mpaka anakufa. Basi kwa nini usijipige chanjo kama hiyo? Mtafute kama huyu kwa dua za usiku, Mwenyezi Mungu atakupa, utakaa vizuri. Basi siku moja akaenda kumtembelea faraaha fi manami. Aliporudi nyumbani kulala usiku, akamuota yule binti usingizini, wakanaha fi ahsani mandharin, kumwangalia akamwona katika sura iliyokuwa nzuri, yani apendeza kuliko alivyokuwa. Faqala kaifa anti, akamuuliza, niambie vipi hali yako huko uliko, endeleaje? Malakita baadi, niambie umepata maisha umepewa na nini na Mungu baada ya kuondoka duniani ukaniacha mimi nyuma? Yule mwanamke akajibu, ni'mal mahabbati ya habibi hubbaka, bora ya mapenzi duniani ewe mpenzi wangu ni penzi lako wewe. Hubbun yaqudu ila khairin wa ihsan, penzi ambalo limenipeleka katika kheri na uchaji na ihsani, imepokelewa na Mungu vizuri kwa sababu ya penzi lako wewe. Ndio mkarimu ulionikirimu huku, lau si ule msimamo wako mimi nisingekuwa katika kheri kama hii niliyokuwa nayo. Faqala ala dhalika ila ma sitta, akaambia haya, niambie uko katika maisha gani? Akasema ila naimi wa aishi la zawala la, Mungu kanipa maisha na neema ambayo isiyoisha peponi. Fi jannatil khuldi mulkun laisa bilfani, niko katika pepo tukufu ambayo haishi. Faqala laha dhkuruni hunaka fa inni lastu ansaki, yule kijana akamwambia basi naomba untaje huko kwa malaika na watu wema na watu unaoishi. Mimi huku duniani hujue mimi sijakusahau, kila siku nakukumbuka, na mimi naomba unikumbuke huko nitaje. Yule mwanamke akamjibu akamwambia, wala ana wallahi ansaka, wadhania hata mimi nakusahau? Sijakusahau japo na neema zote hizo nilizokuwa nazo huku niliko. Walakad sa'altuka rabbi, na mimi nimemwomba Mungu Mola wangu na Mola wako, akanisaidia juu ya hilo kwa juhudi kubwa. Kisha yule mwanamke akawa kama anaondoka. Fakultu laha, akamwambia mata araki, tutaonana tena lini? Akaambia satatina an karibu, ambia muda si mrefu tutakuwa pamoja, utakuja muda si mrefu. Basi yule kijana akawa hakuishi ila siku 7 tu, naye akafa, akenda kwa Mola wake kule aliko mpenzi wake. Ni kisa cha toba huyu mwanamke ambaye alirudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini mwisho wake ukawa ni huu. Angalia, wametoka wakiwa safi kabisa duniani, hawajatenda dhambi hata moja, hii ambayo yaambiwa yote mtu hawezi kuiacha, lakini wamekwenda vizuri kwa sababu ya malezi mazuri waliokuwa nayo. Kwa hiyo turudi kwa Mungu, na kwa yule ambaye labda kishateleza sasa, na mimi nishaharibu, umetoa kisa sasa mimi nishaharibu. Hapana, wewe uliteleza sasa hivi, ambayo pengine miko yote ushaivunja, ukipenda ujiunge na huyu. Wewe unachotakiwa ufanye toba, utubu kwa Mwenyezi Mungu, urudi kwake, uamue kwamba Mungu nisamehe, uazimie kutokutenda kama yale tena. Na kama una huyo mpenzi wako ambaye amepotea hivyo, mwambie mwanze upya, mjifungie jela kama walivyojifungia wao jela, mwanze tena upya. Mungu ataunganisheni pamoja nao, na huenda ukawa katika watu ambao pia utaipata pepo tukufu.
Nishie hapo kwa sababu kipindi kina ngwe mbili, tujiandae kwa ngwe ijayo.
Sana TV.